Leo ni Februari 16. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Eliasi na wenzake wafiadini. Maisha ya wafiadini hawa wa Afrika yaliandikwa na Eusebio, mwandishi wa historia aliyekuwa akiishi Kaisarea kule nchini Israeli wakati huo. Walikuwa Wakristo wa Afrika watano kutoka Misri ambao walipobatizwa waliitwa Eliasi, Yeremia, Isaya, Samueli pamoja na Danieli. Walienda kuwatembelea rafiki zao wa Kristo ambao walikuwa wameadhibiwa kufanya kazi za kuvunja mawe kwa sababu ya imani yao. Walipokuwa wakirudi nyumbani, walisimamishwa na askari walinzi kwenye milango ya Kaisarea. Walipoulizwa walikiri kuwa kweli wao ni Wakristo. Walitiwa nguvuni na kesho yake walifikishwa mbele ya gavana. Gavana aliamuru wateswe ili watoe habari nyingi zaidi juu ya Wakristo wengine ili wapate kujulikana wako wapi. Lakini wao walikaa kimya na hapo wakakatwa vichwa vyao. Haya yalitukia mwaka 309. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 16. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Elias na wenzake wafiadini wa Misri. Mtakatifu Eliasi na wenzako wafiadini, mtuombee.